Zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Katika Amka na Mtakatifu, leo hii tumebahatika kumfahamu Mwenye Heri Mikaeli Giedroyc. Maisha ya maumivu ya kimwili na mateso ya kiakili hayakumzuia Mikaeli kufikia utakatifu. Alizaliwa huko Lithuania, alisumbuliwa na ulemavu wa kudumu tangu kuzaliwa kwake. Alikuwa ni mtu wa kutumia mguu mmoja pekee. Kwa sababu ya hali yake dhaifu ya kimwili, elimu yake ilikatizwa mara kwa mara. Lakini baada ya muda alionyesha ujuzi maalumu katika kazi ya uhunzi. Akifanya kazi kwa shaba na fedha, aliunda vyombo vitakatifu ikiwa ni pamoja na kalisi. Alisafiri hadi Krakow huko Poland, ambako alijiunga na shirika la Waagustino. Alipata ruhusa ya kuishi maisha ya utawa. Huko Mwenye Heri Mikaeli alitumia siku zake katika maombi. Alifunga na kujiepusha na maisha ya usasa na kuishi maisha ya kale zaidi. Ingawa aliishi maisha ya mateso miaka yake yote, maisha yake mengi ya kiroho yalimletea faraja. Yapata mwaka 1485, Mwenye Heri Mikaeli alifariki dunia. Miaka 500 baadaye, Papa Yohane Paulo wa Pili alitembelea mji huo na kuzungumza na kitivo cha chuo cha kipapa cha teolojia na kusema kuwa karne hiyo ya 15 huko Krakow ilikuwa ni karne ya watakatifu. Miongoni mwa aliowataja ni Mwenye Heri Mikaeli. Ndugu zangu, watu wengi leo hii wanakabiliwa na maisha ya mateso na ubaguzi kutokana na ulemavu wa kimwili na kiakili. Hivyo ndugu zangu, tuombe kwa maombezi ya Mwenye Heri Mikaeli ili hali hiyo iweze kukomeshwa na jamii kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo.